For your birthday. Happy birthday, Bwana DP. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to your DP. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to our DP. Happy birthday to you.
Kata, kata, kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki, kata.
We wish you happy birthday, Bwana DP. We wish you many more happy years.
Happy birthday. Waxaa weeye maalintuu u dhashay 55 sana laga joogaa madaxweyne ku-xigeenka uscabeya.
Waheshimiwa wote wenzangu mlio hapa, rafiki yangu Aden Duale, viongozi wote wa Garissa, Wajir pamoja na Mandera na watu wa kijiji hii, hamjambo? Asalamu alaikum. Mimi kwa sababu nafikiri mambo mengi yamesemwa na viongozi walionitangulia, mimi nitasema mambo machache kwa sababu bado tuko na nafasi ya kuongea na watu wa Garissa kesho. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Garissa kwa kutupokea hapa kwenu kwa mara nyingine tena. Nataka nimshukuru rafiki yangu Aden Bare kwa kutukaribisha hapa kwake na kwa kupanga tupate chakula hiki cha jioni na kwa kuwa mwenyeji wetu siku ya leo. Asanteni sana watu wa Garissa mliopata nafasi kushiriki pamoja na sisi katika mkutano huu wa jioni. Nataka niwashukuru pia kwa kuwa marafiki zetu. Tumetembea safari ya siasa na uongozi wa Kenya pamoja na watu wa Garissa. Na safari tulianza mbali na tunamshukuru Mungu tumefika mahali pazuri. Nafurahi sana kujua ya kwamba hiyo safari ambayo tumefanya pamoja na nyinyi katika uongozi wa Kenya haijakuwa safari ya bure. We've achieved certain milestones in our journey together. I remember when we came here to connect Garissa and Northeastern for the first time to the national grid. It was quite a moment. And I can proudly say that in 2013, the people connected to electricity in this county were 14,000. Today, we are close to 50,000 people connected to electricity in this county. We have an increase of almost 300% in the last 9 years. I can also proudly say that in 2013, we oversaw the construction of Nuno Modogash, 140 kilometers of tarmac. We've done quite a bit of roads in Garissa town, almost 40 kilometers in different parts of this city. We are now in the process. I think we just awarded the contract to connect Isiolo, Modogashe, and later Samatar, Wajir, Mandera. That road is going to open up northern Kenya. I can also say, because I remember very well, that there was just one college in this town as a national polytechnic. But today we have built a technical training college in Ijara, We built a technical training college in Balambala. We built a technical training college in Lagdera. And we have done a KMTC in this city of Garissa. So we have made progress with your partnership and with your friendship. And there are many more things that I cannot enumerate this evening. Lakini nataka niseme asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na kwa kushughulika pamoja na sisi katika harakati ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunapoelekea hapa mbele, mjue wakati tunachagua viongozi, mimi nataka niwaulize kama ndugu zetu wafugaji, lazima muanze kufikiria vizuri credentials ya mtu kuchaguliwa kama kiongozi. Msichague mtu ambaye anaenda kurepresent clan. Hapana. Chagua mtu anaenda kurepresent interest ya wale watu wamempigia kura. Hii mambo ya clan, and I must tell you this, hii mambo ya clan inatuletea hasara. Kwa sababu ya clan, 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 mtu anachaguliwa. Anafika bunge kwa sababu alichaguliwa kwa sababu ya clan. Anafika bunge, anakuja anasimama bunge anasema, oh, unajua hii BBI ni mbaya, inatunyang'anya pesa, inatudhulumu, lakini kwa sababu mimi napenda rais, mimi napiga yes. Unaona ujinga kama hiyo? Hiyo ndio product ya kuchagua mtu bila ya kuweka katika mizani ya mtu ambaye amechaguliwa. Who knows the interest is going to represent. Nani aliambia mtu ati umeenda bunge mapenzi? Ati kwenda kupenda mtu mwingine? Ulitumwa kwenda kupendana bunge ama kwenda kuwakilisha maslahi ya wale watu wamekuchagua? Kila mtu apeleke mapenzi yake kwa bibi yake, lakini tunaenda bunge maslahi ya wananchi. Nyinyi mnanielewa? Msichague mtu. And I'm telling you this because mimi sasa nimeanza kuwa mzee. I used to be a young man. Lakini baada ya kuwa 40 years kwa hii, 30 years kwa hii kitu, at least I have some ideas on what to tell you people. Msichague mtu mjinga, na msichague mtu muoga, na msichague mtu mwenye hajui Mungu. Nyinyi mnanielewa? Mtu mjinga will vote against your interest. Mtu muoga atatishwa, atavote against your interest. Mtu hajui Mungu ataenda kuabudu watu wa Nairobi akose interest yenu kwa sababu ana Mnasikia? Ndio mnasikia hawa watu wengi hapa, unasikia oh, tumetishwa, oh, tumetishwa, mimi nimetishwa. Wewe unatishwa. Kwanza, by the time you say umetishwa, it means wewe ni muoga. What are you doing in leadership if you are a coward? Na mimi niliwaambia sisi ambao ni Wakristo, Biblia inatufundisha kwamba mtu muoga hawezi kwenda mbinguni, ni mtu ya kwenda jehanamu, a coward. Nyinyi mnanielewa? For those of you who are Christians here, mwende msome Revelations 21 verses 8. Si ndio? Yes. The cowardly wako group moja na watu wengine hapo, sitaki kusema majina yao. So tafadhali nyinyi wafugaji, kama mtu ni muoga hawezi kwenda kutetea haki ya watu yake. Akifika Nairobi anatetemeka namna hii, anaenda anauza watu wamemchagua, anaenda kupiga kura mahali ingine kwa sababu ametishwa na wanaume wengine huko Nairobi. Huyo mtu hafai kuongoza anything. Nilikuwa naambia watu nimetoka Tana River hapa.
Na nimeambia watu wa Tana River, watu wa Tana River, kaunti ya kwanza kupigia yes BBI. BBI ambayo ilikuwa ina reduce pesa ya Tana River kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Alafu mtu kiongozi ndio mwenye kupigia debe BBI, tupitishe BBI. Iko ujinga kuliko hiyo kwa hii dunia? Wewe ni mjinga kiasi gani unaenda kupitisha pesa ya kaunti yako ipunguzwe by half? Ninyi mnanielewa? Wacheni mchezo. Wacheni mchezo. Mtu ambaye amechaguliwa, ambaye badala ya kwenda kutetea haki ya watu wake, anaenda ananunuliwa Nairobi, anapatiwa 100,000, sijui milioni 2, anauza haki ya watu yake, pesa anakubali ipunguzwe by half, pesa inaenda kaunti yako. Nyinyi mnanielewa? Na nimeambia watu wa Tana River, na nitarudi huko kuambia tena. Mtu amepiga kura ati pesa ya kaunti yake ipunguzwe, nimewaambia asichaguliwe hata kamati ya mazishi, ya kupanga tu mazishi, asichaguliwe kwa kamati ya nini. Hata anaweza kuuza maiti, kwa sababu mtu kama huyo ni mjinga. Mnanisikia? Yes, we must tell each other the truth, my friends. Sijui kama tunaelewana. So tafadhali, mimi nawaomba tupange siasa vizuri. Juzi mtu huyu wa kitendawili yeye ndio sponsor, si huyu ni Mumat? Si Mumat ni huyu? Huyu Mumat ametolewa kwa, alikuwa chairman ya Finance Committee ya Senate. Ametolewa kwa sababu amekataa kupitisha formula ya kukata pesa ya counties hizi za wafugaji irudi nyuma. Mwenye kusukuma hiyo formula ni mtu ya kitendawili. Alafu wewe mtu ambaye mtu ya kitendawili anasukuma pesa ya county zenu ikuwe reduced, alafu wewe unaenda kuabudu mtu ya kitendawili. Wewe surely Mungu amekusaidia, amekuonyesha huyu mtu hakutakii mema. Wewe ukienda kupigia yeye kura kesho uko utauliza nani maswali? Sijui kama tunaelewana nyinyi watu wa dunia hii. Mtu anasimama kwa jukwaa anasema mbona pesa ya Mandera ni nyingi, ikatwe pesa ya Mandera. Alafu unakuta viongozi wa Mandera bado wanafuata hiyo mtu. Hiyo ni sijui ni ugonjwa, sijui ni kurogwa, sijui ni nini. Surely my good people. Nilikuwa nasikia wengine hawa sijui naitwa Azimio ya nini hapa wakizunguka zunguka hapa. Hatu wanasema sisi tuna support mtu ya kitendawili. Mimi naangalia watu kama wanataka kuombewa. Those people, they should be taken to hospital, watibiwe because they must be sick. Ni wagonjwa. Honestly. Wengine wanatoka Mandera, wengine wanatoka hapa, wengine. Pesa ya county ya Marsabit ilikuwa inakatwa 2 billion shillings, ndio huyo Mumat ako hapo. 2 billion shillings wanasema reduce. Mtu ya kitendawili ndiye anapendekeza. Alafu unakuta viongozi wa Marsabit wanasema sisi tuko nyuma ya baba. Baba ya nani? Wewe una baba kwenu? Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako. Watu waache kupusi. Tuko nyuma ya baba. Tafadhali please, mnatuaibisha. Hawa watu wanatuaibisha. Baba ile tunajua baba ya mbinguni na ule amekuzaa. Hii ingine ya hewani hapa. Anyway, so please, Let us prosecute our politics. And hiyo formula ilikuwa inasumbua watu. We ended up with a formula that everybody wins. We do not need a win-lose formula. There is a formula we can arrive at where everybody wins and nobody loses. And that is how it ended up. So tusaidiane katika hiyo kazi ya kutengeneza siasa ya nchi, na tutashirikiana pamoja na nyinyi. The one thing I want to niwaeleze ni kwamba we will look after your interest. Hakuna dhuluma mtapata kwa hii nchi as long as we are leaders, kwa sababu we want to be fair to every Kenyan and we want to be truthful, na hatutaki mtu yeyote adhulumiwe katika taifa letu la Kenya, because it is possible for us to fashion a nation where there is equality and everybody has a chance without having to disadvantage other people. So mimi nawashukuru sana kwa kutupokea leo hapa jioni. Tuko katika mji wenu, tutashirikiana na Mungu atatujalia ile mambo yote tunapanga ambayo ni mazuri, Mungu atatujalia ili tuweze kufaulu. Musitishwe hii mambo ya kutishana hii Kenya, oh sijui nini, iko deep state, sijui iko deep nini, sijui iko nini. Hiyo mambo yote ni ujinga. There is nothing called deep state. There is nothing called system. Mimi ndio deputy president wa Republic of Kenya. If there was a deep state or a system, ningewaambia there is nothing. Nyinyi mnanielewa? Kwani kulikuwa na deep state? Si tulishinda kura Msambweni? Si tulishinda kura Juja? Si tulishinda kura Kiambaa? Kama kungekuwa na deep state siku hiyo, mnafikiri wangekubali ati washinde huko? Si kura yetu ilikuwa overturned na Supreme Court. Kama kungekuwa na deep state na system, kwani mnafikiri tungekubali turudie uchaguzi? So hiyo mambo yote ni kama tu hii ya uchawi na uganga. Unajua mtu kama ameshindwa na vile ya kusema unajua hii waganga wanadanganya watu tu, wanaenda wanachoma matawi hapo, unaona moshi nini nini, alafu wanasema hapo iko nini, na ni bure tu, mambo ya upuzi. The same thing mnauziwa hii deep state na nini, ni kama tu hiyo ya uganga, it is useless. Nyinyi mnanielewa? So hiyo ni mambo ya bure. Hakuna kura ya mtu itaibiwa anywhere. Hawa watu tutawashinda na kwa kura, na hakuna, na hawezi iba, hawezi iba. Wataiba kura ya nani wapi? They can't. Tunaelewana? So tuachane na hiyo story mingi. Sisi tupange siasa yetu, tupange watu ya kupiga kura, mambo itaishia hapo, alafu dunia inasonga, tunaenda mbele. So otherwise, asante sana, asante kwa kutukaribisha Garissa. Sisi tuko area hapa leo, kesho, alafu tutarudi tena in the new year. Mimi nawatakia Krismasi njema, mwaka mpya wenye baraka. Asanteni sana.